Dunia inaadhimisha wiki ya unyonyeshaji huku bado takwimu zikionyesha baadhi ya wanawake wameanza utamaduni wa kunyonyesha kwa kutofuata ushauri wa kitabibu, kitu kinachotajwa kuleta athari nyingi kwa watoto. Wataalamu wa kitabibu wanashauri mtoto anyonyeshe maziwa ya mama pekee kwa kipindi cha miezi 6, lakini imekuwa vigumu kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo baadhi ya wazazi kukosa maziwa ya kutosha, kama anavyoeleza Joyce Mwakalinga.
Unyonyeshaji maziwa ya mama kitabibu kunatajwa kusaidia kuimarisha afya ya mtoto pamoja na akili yake, lakini imekuwa nadra sana kwa watoto siku hizi kunyonyeshwa kwa kipindi kinachotakiwa. Kwanza tukataka kupata uelewa wa watu juu ya sababu zinazofanya kina mama wengi wasinyonyeshe watoto wao kwa muda unaotakiwa.
Wengi wao huwa wanadai unapokuwa unanyonyesha anawahi kuzeeka mapema. Nasema anawahi kuzeeka mapema.
Kwanza nafikiri ni kutokuwa na upendo na mtoto. Hicho ndo kitu kikubwa kwanza. Alafu wengine unakuta labda ni ubize wa maisha. Anaweza katoka asubuhi akarudi jioni, anakosa labda ule muda wa kuwa karibu na mtoto.
Kazi anayofanya labda anaweza kumnyonyesha hata miezi mitatu minne kulingana na ile kazi anayofanya. Wengine kazini wanapata kazi lakini hawataki kwenda na mtoto. Kwa hiyo anaamua tu mtoto abaki nyumbani, anamnunulia yale maziwa, anaendelea kunyonya, yeye anaendelea na kazi.
Watoto wengi wamekuwa wakinyweshwa maziwa ya kopo na hata ya wanyama kutokana na sababu mbalimbali, lakini hizi ndizo faida za maziwa ya mama kwa mtoto.
Tunasema mtoto anyonye kwa wakati ili yale maziwa yaweze kujitengeneza. Pia kingine, huyu mtoto anaweza akapata kitu tunaita manjano kwa huyu mtoto, na vile vile huyu mtoto anaweza akakosa kinga, kwa sababu tunaamini yale maziwa ya mama ya mwanzo yana kinga zote kwa mtoto.
Wahusika kwenye hili ni kina mama ambao nao wanaeleza vikwazo wanavyokumbana navyo kutimiza matakwa ya kitabibu.
Shida yangu mimi niliokuja kuipata, yani muda mwingine maziwa hayatoki. Yani hata kama umekula, yani hayatoki, yanatoka tu maji maji basi.
Mtoto aligoma kunyonya ziwa moja. Alikuwa akinyonya anatapika maziwa, anaharisha maziwa. Nikachunguza hayo maziwa. Nikawa namnyonyesha moja moja. Siku moja ilipita nimnyonyesha moja kuchunguza. Nikaja kugundua ziwa lingine lina matatizo. Nikaamua kumzuia, manake nilijitahidi sana kukamua maziwa anyonye. Nimetafuta dawa lakini hamna.
Sasa kama mtoto kama huyo, manake tunashauriwa huyu mtoto aanze kupewa maziwa ya kopo, kwa sababu hatuna maziwa mbadala ambayo tunaweza tukampatia. Ndio maana huwa wanashauriwa waanze kunywa kwanza maziwa ya kopo, alafu baadaye anaanza kuja kutumia maziwa ya ng'ombe.
Na basi baada ya kupata taarifa hiyo, tuangalie takwimu za unyonyeshaji hapa nchini Tanzania. Tunataarifiwa kwamba asilimia 97 ya kina mama wananyonyesha punde wanapojifungua, ikiwa ni kipindi cha miezi 0 mpaka 23. Lakini kwa takwimu nyingine ni kwamba asilimia 53 ya kina mama hao huwapa watoto maziwa ndani ya saa moja ya kwanza baada ya kuzaliwa. Lakini pia asilimia 58 wananyonyesha katika kipindi cha miezi 6, na hii ni baada ya kujifungua, na ipo asilimia 87 ambayo wao huwaanzishia watoto vyakula vya nyongeza kati ya miezi 6 hadi 8. Lakini ufahamu pia kwamba ipo asilimia 35 ambao wao hufuata taratibu sahihi za ulishaji wa vyakula vya nyongeza kwa watoto wao.